Naam, tukukaribishe tena kwa mara nyingine tena katika Jamii Leo ya siku hii ya leo tunapokuletea habari, hoja pamoja na maoni ya watumiaji wa mtandao wa JamiiForums. Mimi ni Ramadhan Goda.
Nami ni Khadija Mzee, tayari kabisa kuanza habari ya kwanza kwa siku ya leo, ambapo tunaambiwa kuwa TCRA yatoa onyo kwa wanaotumia majina bandia katika mitandao ya jamii.
Naam, huko ni TCRA. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imewaonya watumiaji majina bandia na taarifa zisizo sahihi katika mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na mengine, na kuwataka kuacha mara moja kwa kuwa kufanya hivyo ni kosa.
Naam, kwa taarifa hiyo basi tuangalie takwimu zetu ambapo tunaona kuwa tumekusanya maoni zaidi ya 300 huku mengine yakiwa yanaendelea kutolewa. Tamko hili limepokelewa kwa masikitiko na wananchi ambapo 50% wanashangazwa na mamlaka kulipa jambo hili kipaumbele badala ya vitu vingine vinavyogusa jamii kama gharama za mitandao ya simu, huku 50% wanahoji ni vigezo gani watatumia kujua jina fulani ni bandia au la, na watapataje taarifa za wananchi wakati mitandao ina sera zake za faragha.
Naam, hizo ni takwimu. Sasa tuelekee katika kuangalia maoni ya waliochangia ama wadau wetu wanasemaje. Tunaanza na Cannabis, anasema kwamba kwa hiyo hiki ndio kipaumbele cha hiyo mamlaka ya mawasiliano. Badala ya kuwaza mipango ya kuendeleza teknolojia, wao wanawaza kutoa matamko kwamba watakiona, watakoma. Utafikiri wamepewa mamlaka ya kuwakomesha wananchi tu.
Naam, yeye akiwa anaona hivyo, tumwangalie mtu mwingine huyu anaitwa Sagungu. Yeye anasema kwa hiyo hawa TCRA wanaona hili la akaunti feki tu, ila hili la makampuni ya simu na mabenki kunyonya raia kwa kuwapandishia gharama za vifurushi vya internet na kudhalilika hawalioni. Shame on you.
Hivyo ndivyo alivyomalizia yeye, lakini wewe pia unayo nafasi ya kuweza kutuambia unasemaje kuhusu mamlaka ya mawasiliano Tanzania na onyo lake. Shiriki mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wa JamiiForums.com kwenye jukwaa la habari na hoja mchanganyiko.
Na hapo sasa tunapata wasaa basi wa kwenda kuangalia taarifa yetu ya pili kwa siku ya leo. Tunaenda huko nchini Kenya ambapo tunaambiwa kuwa amuua mtoto wake wa miaka 6 baada ya kukataliwa na mkewe kunywa maziwa ya watoto.
Naam, ndivyo ambavyo Kenya hakuishi vituko. Kila uchao mwanamume mmoja katika kijiji cha Kanorero amemuua mtoto wake wa miaka 6 baada ya kukataliwa na mkewe kunywa maziwa ya mtoto.
Naam, tunaambiwa kuwa mwanaume huyo alimjeruhi vibaya kwa nyundo mtoto huyo wa miaka 6 baada ya mkewe kumnyima maziwa ambayo alikopa kwa ajili ya kuwanywesha watoto wao wawili. Kwa hasira pia alimjeruhi mtoto wake mwingine mwenye umri wa mwaka mmoja kwa kumsukumia kwenye moto na kumsababishia majeraha makubwa.
Naam, huko ndiko nchini Kenya na hayo ndiyo yaliyojiri. Tuangalie takwimu zetu siku ya leo zinasemaje katika habari hii. Jumla ya maoni 2000 na zaidi yakiwa mengine yanaendelea kutolewa, na mtazamo wa jumla ukiwa unaonyesha kwamba habari hii imepokelewa kwa masikitiko makubwa na wachangiaji wengi, ambapo 70% wanasema kuwa inawezekana mwanamume huyu ana matatizo ya akili. 30% wanashauri watu wahakikishe wenza wao wana hofu ya Mungu, kwani itawazuia kufanya unyama kama huu.
Naam, katika takwimu zikiwa zinaonyesha hivyo, tuangalie umetuandikia nini mdau wetu kwenye mitandao yetu mbalimbali. Huyu anaitwa Makrina Silinu anasema ndio maana wanasema kijana unavyotaka kuoa lazima ujipange. Sasa yeye alikurupuka anashindwa hata kununua maziwa ya kuwatosheleza wanafamilia, alaaniwe huyo baba.
Ndivyo anavyosema Judith Alan, yeye ni wa pili kutoa maoni, anasema kuna haja ya kupimana akili kabla ya ndoa. Haya matukio ya namna hii kila siku yanaongezeka. Maziwa tu mtu ampige mtoto na nyundo, si uchizi huu?
Uko tayari kupimwa akili?
Mimi nipimwe tu.
Unachukuliaje kitendo hiki cha kusikitisha? Unaweza kushiriki mjadala huu unaoendelea kwenye mtandao wa JamiiForums.com katika jukwaa la International Forum.
Naam, hii sasa inatupa fursa ya kwenda kuangalia hoja siku hii ya leo, ikiwa inasema kama ifuatavyo: ahadi ya miezi miwili kuhusu ajira imeisha, tunasubiri chenga ya pili. Afixa0 anasema kwamba hivi.
Anaanza kwa kusema kuwa baada ya serikali kuwapiga tarehe vijana waliokuwa wakisubiri ajira kwa kujitetea kwamba wanahakiki wafanyakazi hewa, sasa muda umekwisha. Tarehe 13 mwezi wa 8 2016 kama ilivyoahidi rais, na kusema ni miezi miwili au mmoja na nusu tu.
Anaendelea kusema kwamba na kwa sababu muda umetimia, vijana wengi wanategemea ajira ya kutangazwa tarehe hiyo bila chenga, kulingana na kwamba rais amesema Sema kweli mpenzi wa Mungu.
Naam. Tuangalie takwimu hapa, watu 550 tuweza kupokea maoni yao, huku 80% ya wachangiaji wanashangazwa na kitendo cha wahitimu hasa wa elimu ya juu kusubiri ajira kutoka serikalini badala kujiajiri wenyewe wakitumia elimu zao. 20% wanashauri serikali itoe ajira kwa wananchi, kwani uhakiki unaonekana kukamilika na hali za wahitimu si nzuri, na kadri muda unavyoongezeka zinazidi kuwa mbaya kwa ukosefu wa pesa ya kujikimu kimaisha.
Tuangalie mdau anasemaje, na hapa ndipo tunapokwenda kuangalia baadhi ya maoni yao. Benti yeye anasema kwamba ndugu, umesoma umepata maarifa ya kutosha, ni kipi kinachokushinda kuanzisha shughuli yako? Leo hii ukisubiri kuajiriwa utasubiri sana mpaka utachoka. Waliosoma ni wengi na uwezo wa serikali kuajiri watu wote haupo. Hilo lazima ulijue. Acha kuleta malalamiko, tumia elimu yako kujikwamua.
Naam, anaonekana yupo against na mtoa hoja huyu. Huyu Pohamba yeye anasema katika lugha rahisi ni kuwa serikali inatazama namna ya kupunguza watumishi wa umma. Konda anatafuta mbinu ya kufungua mlango apunguze abiria waliofurika kwenye daladala. Wewe upo chini kituoni unauliza konda kuna siti. Ndivyo ambavyo anamalizia hivi.
Katika watu ambao wanawasifu kuweza kutoa mifano kulingana na mazingira ni Watanzania. Wewe mtazamaji ama Mtanzania una maoni gani kuhusu hoja hii? Unaweza kuchangia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comments.
Na hivyo basi ndivyo ambavyo tunakamilisha Jamii Leo kwa siku ya leo. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda, tukiwa tunakuaga hapa, lakini usisite kwenda kutembelea mitandao yetu mbalimbali ikiwemo Twitter, Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa kuandika JamiiForums. Mpaka wakati mwingine, na shukrani kwa kuwa pamoja.